Lovely people, I hope you are having an amazing weekend. Today I'm at City Park and I'll be meeting a friend of mine, msanii wa miaka mingi sana. We've all known him on Naswa, a very interesting show that he's going to tell us about. It's none other than Nick Andare, aka Nicky Bigfish. I'll be meeting him here, tuongee, tupige story, tutembee, tukule, tucheke with none other than Nicky Bigfish. Welcome to Netwalking TV. Angalia guest.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo.
Angalia guest. Angalia guest.
Utakuwa unajiuliza tuko na nani? Jambo mkubwa. Tumekuwa tunazungumza na mzee huyu, na huyu mzee ndio wale watu ambao waliweza kupigania uhuru. Ulipigania uhuru mwaka gani?
Hapana,
Eh?
mimi nilikuja baada ya uhuru.
Ulikuja baada ya uhuru?
Kuja baada ya uhuru. Basi mzee huyu ameweza kusema ya kwamba ni yeye aliweza kupigania uhuru na ameweza kuwa amekuja hapa, wanatafuta ile pesa ambayo ilisemekana itakuwa inatolewa ya Mau Mau. Hii pesa unataka pesa ngapi?
Sasa huyu ni ndugu ya Bildad Kagia. Mambo, ukoaje?
Poa sana, vipi? Niko salama.
Ehe.
Hapo nilikuwa nachangamsha huyo jamaa.
Eh.
At least atoe maoni. That's normally my day chini ya maji.
Sahii hakuna fiti.
Awo ni aje? Kabisa.
Ukoaje? Mbona ume choose hii place or this is your area?
Hii place tumeanza kushoot kutoka kitambo.
Uh-huh.
Saizi ni kama 15 years tangu tuanze kushoot hapa.
Oh, really?
Yeah. Because remember Naswa ilianza 2011.
Yes.
So tulianza na mapranks za benches.
Uh-huh.
Zilikuwa nzuri. Then tukakuja with time tukapata that Wakenya wanapenda hizi vitu scary. So Wakenya wanataka kuona watu wakiteseka, wakikimbia na nini, vitu kama hizo.
Unajua kuna time inanikumbusha, kuna time unajua huyu msee mwenye yu kwanga huyu kwa Nakuru, I forget his name. Huyu anakwanga amevaa ni kama ni wedding gown. Alafu anakimbiza watu kwa streets.
Elvis.
Ehe.
Elvis Wanakuru.
Nishakutana na yeye Nakuru. Nilimwona hivi akinikuja nikamwambia wewe nakujua, nakujua usijaribu.
Mbio mbio. Ni mkali sana. Napenda that saizi pia new guys wana come up.
Yeah, with new ideas.
Wana new ideas, also doing pranks, so the industry is going.
Yeah, true.
Na tuna appreciate sana, especially Wakenya kwa the reception wanatupatia na support pia.
How did the idea of Naswa come about?
The idea of Naswa, number one, unajua tumekuwa tukihustle sana. Unajua kutoka ghetto huko Mathare, You try so many things.
Kweli.
So tulikuwa kwanza tulikuwa kwa group fulani Maisa, tulikuwa tunawaona pia mlikuwa mnakuja mna perform.
Tulikuwa tunakaa Maisa sana.
Sasa sisi tulikuwa hapo haba na haba. Nikajaribu kuintroduce something new kwa sababu kulikuwa na Kibende, kulikuwa na watu wa Crow, Sarabi pia walikuwa wakiimba band na nini.
Ile dance ile.
Kulikuwa na acting group. Then nikaongea na Ndeche nikamwambia
Hello.
Jambo. Nikaongea na Ndeche nikamwambia, why don't we also introduce stand up comedy?
Okay.
So at first ilikuwa inakaa design stand up comedy, what is that? Hii ni the same tu na drama.
Yeah.
Haikuwa inaeleweka kwa sababu pia sisi tuko a group of seven.
Okay.
So doing stand up comedy mkiwa watu wa saba, tulikuwa tuna introduce something new.
Okay.
So tukaanza hapo polepole. Then tukiperform, tulikuwa tunaperformingi mashow kadhaa kadhaa, hata ndio tuweze kukutana na Ndeche. Ni tulipata Maisa wako na event, tukawaambia basically sisi tulikuwa tunatafuta mali kuna event yoyote, right?
Platform.
Bora tu tuone tent kwa sababu maharusi tulikuwa tunaenda tuna perform tupate pilau.
Mnadandia.
Tunadandia, tuna perform, ndio inakuwa vijana wapatiwe pilau, wamechekesha watu sana. So through hizo ma places za kuendaenda, tukapatana na producer wetu ule wa Naswa anaitwa Max.
Okay.
Pia time alikuwa anafanya ma production, akasema mimi niko na kamera, najua kushoot.
Okay.
Mna nini, mnaweza shoot nini? So hapo ndo nikamwambia tunaweza fanya stand up comedy. Tunaweza fanya generally comedy tu. Unakumbuka hizo matime kulikuwa na Ridiculous, kulikuwa na Intro Colors.
Ehe. Intro Colors, yeah.
So hizo ni vitu tulikuwa tuna feel tunaweza fanya zote. Kama nini, kunakumbuka kwanza the first episode tulifanya, alisema shoot Tulifanya some bit of stand up comedy.
Okay.
Kulikuwa na hizi corrupted advertisements. As in advertisement, alafu sasa tunaishoot kicomedy, tunaichange. Unaelewa?
Okay.
Then kulikuwa na pranks ndani yake. Ilikuwa ni hiyo episode tulikuwa tumeka segments kama tano.
Okay.
So tuka present kwa different TV stations. Kila mtu akaingia akanyamaza, akaona hii upuzi hii.
Wacha. Watu wakuchekelea nini?
Yeah. But K24 akatupigia, big up to Jeff Mdhe, akatupigia akatuambia ni aje, hii kitu mmeleta sio mzuri, but kuna kakitu hapa kadogo kaka dakika 5 haka, now the pranks.
Aha. Ah, akadweli akasema hii ndo hii pande.
Hii tunaweza i expand ikuwe badala ya hii 5 itutolee 30.
Okay.
So that's how tukaanza kuipiga ikajipa, alafu now we moved to Citizen, tukawa join kule, tukaanza sasa NASA.
So what is
But sasa hiyo idea basically tukianza watu wakisema that kulikuwa na hizi vitu watu wanasemanga za wame nini wanakopi wazungu, unajua?
Kulikwanga na hiyo hizo mapranks zilikwanga sana sana.
Yes, wanakopi wazungu kwa sababu ya Just for Laughs, but siwezi sema really tunaweza kuwa tulikopi per se.
Just for laughs, exactly.
Kila society na nini iko na nini zake. Pranks ni vitu tumekuwa tukifanya, kama mimi kivyangu nimekuwa nikifanya tangu nikuwe mtoto.
Hata kutoka tukiwa watoi, yeah, true.
Kama umeenda kupigia mtu doorbell mnatoroka, that's a prank. Nakumbuka kitambo time ya Christmas tulikuwa tunachukua mpaka baruti tunawekea mtu kwa sigara, tunanunua sigara, tunaambia mtu unataka sigara, wala watu wavuta fegi, anavuta pa.
Ay, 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 surely utalipwa mdomo ya mtu.
Ilikuwa dangerous, but hizo zilikuwa vitu dangerous ukizifikiria saa hizi, but tukiwa watoto zilikuwa funny.
Sahi, yeah.
So hizo zilikuwa pranks. What we did is an African way of doing pranks. Ndio wazungu pia wako na a way yao kama hiyo, we have our own.
But we have our own.
So Naswa ndio ilileta hiyo aspect.
Okay.
Yep.
What is the worst thing that's ever happened to you? Because of course katika hizi pranks, because of course you're pranking strangers. What is the worst scenario ile umesha nini msee akakugeuka ile mbaya?
Tumekuwa na mingi, but sio pia mingi sana, cause pia with time tulikuja tukagrow na tukapata experience. With experience nao inakujanga na yani mkifanya sana experience inasaidia that sasa mnajua where to do pranks, where not to, who to prank, nani pia inawasaidia.
Two. Yeah, Unaweza tell tu mse.
But tukianza ilikuwa na sasa tunajaribu everything ndio muweze kulearn.
Ah, so hapo ndio saa zingine mko mnapata mtu ule amekuwa na a bad day and you're making it worse.
Hapo tunapata mtu, kuna time, yes, hapo karibu ndio making it worse. Kitu suru hapo karibu tushutiwe.
Wacha.
Hiyo ni yes.
Mse alitoa gun.
Alafu unajua kitambo si msee karau kwanza.
Wala la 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 la.
Pia sio nini inaitwaje, sio saizi I mean ni better kufanya prank, utaweza sema, utaweza ambia mtu we hii ni Naswa, you get? So
Kweli.
with Citizen kabla tupatiwe nao show ianze,
Mlikuwa mmeshoot kadhaa.
tuliambiwa to shoot a whole season.
So people still don't know about it.
People still don't know about it. So unaanza ku explain that hii ni kama ile wazungu wanafanyaga mchezo.
Yeah.
Mchezo gani wewe?
Mzakasha kushika mashati.
Shashikwa mashati. Hiyo kwanza ilikuwa ni prank nyingine dangerous. Ilikuwa tuko na ule best yangu Carlos, unamjua?
Najua Carlos hata tuko naye job sahi.
So hiyo alikuwa anashika mtu pamoja na mabouncer, then huku ndani kwa forest, ilikuwa kwa forest, napiga nduru huko, "Ah!" Then tuko na power saw.
Wala.
So power saw nalia, "Rrrr, ah!" Then tunatupa a dummy head kwa barabara, inakuwa huyo ni customer mmoja amemalizia, amekatwa kichwa. Sasa next person nasema mlete mwingine. Wanaume walikuwa wanapiga nduru. So kuna polisi alisema aliona kitu inafanyika, alikuwa anataka kushoot kutoka mbali, lakini akasema acha akaribie.
Oh.
Sasa ndio kukaribia, akaanza kuona makameras na nini.
Oh, ndio akajua hii ni nini tu.
So kumekuwa na hizo issues hapa na pale ya, but tulikuja tukalearn pole pole nika nini.
Tell me about your growing up. Where did you grow up? Nini familia yenyu?
Nime grow up H Town.
H-Town ni wapi?
H Town ni Huruma ama Mathare pia, nimeishi Mathare kule ndani huko kwa slums, nyumba za matope.
For real?
Yes.
Yeah, tumeishi kule, but ni momentum tu naweza sema ni ile nini ya kutoka ndio imetusaidia hiyo pressure, kwa sababu mentality wise ungeweza sema ukipatana na sisi tulikuwa tumejituma, alafu tulikuwa tumejiamini ile design fulani ya pana tupatie nafasi, yani sisi ni wabaya, ni nani ndio huyu Wilbroda, mwambie tutamchekesha kuja aone. Nakumbuka mpaka time fulani tukiperform hapo Huruma, Jalango alikuja na Caroline Mutoko, Kaambia Jalango usiende, sisi ni wabaya, yani kama kuna comedy tunafanya wewe hujaiona.
Okay. Aha. Tulia uone tukikuchekesha.
Tulia, anasema ai, nafaa kutoka hapa sijui saa ngapi, ngambia ngoja wewe nani tuite Jalango, anasema mtuite bana, mpaka tunaekelea MC. Wewe MC bana, ni nini bana? Jalango anangoja hapa tu perform na wewe unaleta mchezo. So we go there, tunafanya hiyo mambo yetu, but Felo alitushikilia pia sana sana sana.
Okay.
Big up to Mheshimiwa Lang'ata 001.
Yeah.
Yes, alitusaidia sana. So tukigrow tuligrow ya Urush. Mimi nimesoma Mathare 4A Primary School.
Okay.
After hapo nikaenda kufanya class 8 Salama. Tulikuwa tunaenda church hapo Redeemed Gospel Church Huruma.
Church. Okay.
Yeah, so that has been my growing. Mimi ni third born in a family of six.
Okay.
That's just it.
Wazazi?
Wazazi, mzae ndio nilimpoteza 2024.
Okay.
Ilikuwa 2024, ilikuwa one of my darkest years sana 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 sana, cause nilipoteza mzae.
Pole.
Mzae alikuwa ill for a long time, alikuwa OC ile kukuwa hospitalized, alikaa for 4 months.
Okay.
Hii ili eat into kama nini yangu zaidi financially, savings zangu kwanza.
Financially, psychologically.
Kwanza nakumbuka hiyo time nilikuwa just before admitiwe, nilikuwa nishatoka showroom fulani, nimefanya
Usha spot dinga.
acha kuspot, tumefanya mpaka road test mzuri,
Wala la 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 la. Sayo
German fulani mzuri. So nikasikia hizo vitu zimefanyika na ile kitu ikawa needed, na nikaambiwa it's a journey. So nikasema acha niweke on hold kwanza.
Ikabidi umeweke hiyo on hold.
It really affected me mentally sana.
Yeah.
At some point hata mimi mwenyewe nilikuja nikakuwa hospitalized when he was in hospital.
Oh yeah. When he was in hospital.
Pia mimi nilikuja nikakuwa hospitalized kama 2 weeks.
Juu ya hiyo stress.
Juu stress, nikakuja nikakuwa na pressure. Unajua pia mimi ni mtu sipendangi kusema vitu zangu kwa nini.
Ah, pole.
I'd rather solve my things alafu nikuje we smile huko nje.
Hadharani.
So at that time napitia hizo vitu na pia kuna job za clients, unafaa kukuja uchekeshe watu, kazi yetu hii ya comedy.
Kweli.
So tuna hatu complain, but sasa hiyo at some point inakuja ina weigh down on you.
True.
So nilikuja kwa hospitalize mwenyewe, nikatoka, hata mzae akapass, tukamzika. Hata mimi si nilikuwa ni watu walikuwa wakinipush, wananiambia ni kuweka nini ya watu wachange, watu huchangiwa na nini, because ka pay bill.
Weke ka pay bill or something number.
Mimi nilikuwa na avoid hizi vitu zenye Wakenya wanakujanga baadaye wanasema wewe unaongea nini na wewe ni juzi tu tulia, you get.
We hata tulikuchangia wewe. Ni kweli. Yeah.
So hizo ndio vitu nilikuwa na weigh at some point, but hata sikuipush vile, mimi niling'ang'ana venye naweza on my side.
Wale marafiki walisimama na wewe wakasimama na wewe.
Marafiki wale walisimama, thanks by the way, kuna marafiki walisimama na mimi vizuri sana. Hizo ndio masiku nilikuja nikaangalia life in a different way.
Yeah.
Yes, nikajua hawa watu mnacheka nao kila siku.
Okay.
Now I look at people very different.
Very differently, yeah, because hiyo time ukiwa kwa noma, then now you know.
Yeah. Kwa noma na mimi nimekuwa especially mi wasijudge watu harshly kwa sababu pia you don't know pia mtu anapitia nini at that time. Lakini especially wale watu mimi nilisimama nao time wakiona issues, nilikuja nikaona, nikaangalia vizuri, nikasema okay, now I know pali mmeniweka.
'Cause in our minds si uonanga ni kama ukisimama na mtu automatically wewe pia ukiona noma atasimama na wewe, but it's usually very different.
Yeah. Yes.
Unataka tukae hapa kabisa?
Tumetena hapa ama tupige lap bado?
Mbona hii bench hainifurahishi? Twende mbele. Twende tu huko.
So kwa hiyo 2024 bado nikakuja nikapoteza kid.
It was a difficult year.
Oh no, I'm sorry man.
Yeah.
Mtoi wako.
Mtoi wangu boy na nilikuwa
Ai, Nicky, mbona hizi story sijai kuziona?
No, me I'm a very private person. Naekanga vitu zangu chini ya maji, alafu me I'd rather people wanijue na my talent rather than personal stuff.
Yeah, vitu zako personal, yeah.
That's why sijawahi post hata mtoto wangu anywhere. Anything family, I put it a bit private. Si ati najaji watu wanafanya hivyo, lakini mimi kivyangu na preferanga not to.
You prefer not to. Yeah.
Mimi mwenyewe watu wanijue, nataka tukutana na mtu ananipigia story ya kuna ile prank ulifanya ilikuwa nzuri.
Isikuwa ati manze iza jo manze. So na this whole time your mom alikuwa yuko?
Yeah. Yes. Yes, my mom yuko. Yes.
Oh, okay.
But now unajua with the nini maisha yetu ya mtaani wenye ukua ghetto growing up, once umeomoka, watu wanasema kuomoka, unakujanga una assume so many responsibilities, then pia inaonekana unakuja pia unakuwa kama sasa wewe ndio firstborn, so you step up, you take up a lot.
You take up a lot of the responsibility. Yeah, true.
Yeah. So tulikuwa na mkanyangu yuko pia yeye tulisimama naye hiyo wakati na mambo iko sawa.
Yeah. Okay. So when you started hii story ya kuact, especially kama umeshamaliza shule, were your parents okay with it ama walikuwa nataka huyu kijana wetu tunataka kuwe daktari, tunataka kuwe engineer?
Huo ni mzae wangu. Huo ni mzae wangu, tulikosana na yeye kwa hiyo maneno sana. Yes.
Alikuwa anataka ukuwe
Alikuwa hata si a specific profession, lakini not acting.
but not acting.
Acting ilikuwa unajua yeye naye zile story watu husemanga sijui ati oh, wazazi walikuwa number one wote, yeye naye alikuwa number one ukweli.
Oh, si kama hao wazazi wetu hiya.
Yeah. Si kama ya story zile story, kwa sababu yeye anakuonesha hadi mapepa ndio hizi ameziweka.
Hata mimi madhangu, unajua mimi nilikuwa mwerevu sana, mwangalia zile sana.
Come on, tuambiane ukweli. So yeye alikuwa chopi ukweli, so alikuwa na expect watu kama sisi pia, pia sisi hatukuwa wabaya shule, tuliperform vizuri, lakini sasa alikuwa anaona ni kama nacheza sana nikienda shule tena, sijui niko kwa drama, niko kwa nini, anashindwa hii ni mambo gani kijana anaenda anafanya haitamsaidia.
Ah. Yeah. Hakuwa anataka hivyo.
So tulikosana na yeye kwanza. Unajua sasa tuna usanii tunaweka dread, hiyo time tulikuwa tumeweka dread,
Na unajua ukisheka dread hiyo time ni huu sasa ni bangi sasa.
mnakuwa hivi ni bangi. Alafu funny thing, marafiki zangu growing up, mimi nao nilikuwa na marafiki zangu walikuwa hiyo mbogi,
Bangi kabisa. Lakini why is it that parents always think that mtu anavuta bangi lazima kwe ati anakona dread?
sijui, but
Ah, vijana, oh. People assume that lazima kama ukiwa na dread wewe ni mvuta bangi.
and of which pia I think pia bangi pia si ati ni mbaya vile ikitumika vizuri. I'm not nikisema hivyo labda watu wa mtandao watasema huyu yeye tulijua hizo vitu anafanya lazima kuwa anatumia kitu. Especially kwanza mali nimetoka mimi ni wa Luanda. Niaje master?
Ah.
Yeah, haina shapre. Inakuwaje master? Ndio hivyo. Luanda inasemekana watu wa Luanda ni
Luanda kwanza kuna kwanga na umusara wengine ile noma pale.
watu wa msala. So kuna watu wanaitumia na wanaitumia mzuri. Basically I think kitu ifai kukuwa abuse. Maybe ukiabuse kitu yote, ukiitumia zaidi, ukiabuse hata maji ukiabuse itakuwa mbaya, hata nyama, kitu yote, hata mapenzi.
Ukiabuse. Of course. Hata nyama. Ni ukweli. Okay. So then
Tupige picha katika mapenzi.
so moving forward, so after Naswa, what is it that made you, because well, now if you want to watch it, una watch zile previous shows probably.
Yes.
So why did you stop shooting?
Naswa ili naweza sema ili run time yake, but again I think pia nini ilichangia, watu wa mambo tofauti, watu wa mambo tofauti kidogo. Kuna watu wakipata shilingi mbili tatu,
Kiburi tena inapanda hapo noma.
wengine wakipata kapawa kidogo. Nikijua tu dakika saizi nimewekwa mimi ni mkubwa wa Jacky, najaribu ku exercise powers zangu kidogo, so kulikuja kwa kuwa na some a bit of tension kidogo na kukorofishana na production yetu hiyo time, tukahave kutoka tukaenda kwa different TV station, then tukaendelea endelea, ikafika mahali
Okay. Okay. Aha.
Then tuka decide hii hatukuwa tufanye pranks peke yake. We are seen comedians versatile. So tuka decide pia to join Churchill Show, we do stand up comedy now.
Okay.
Yeah.
Okay.
Because that what is what tulikuwa tunafanya kitambo. So tukakuja Churchill. At first tulikujanga audition ya Churchill 2009 ikiwa Churchill Live. Tukafukuzwa pale na mzee Beri.
Na hiyo kufukuzanga na upole hata akai ni kama nakufukuza, unaona kama ni jokes.
Yeah. Alituuliza vizuri, tulifanya comedy nzuri. Kwanza hiyo time kulikuwa hakukuwa na watu comedians wengi. Audition tulikuwa watu watatu, tulikuwa Rib Crackers, MC Jesse na kulikuwa na mrasta fulani hapo anafanya spoken word.
Okay.
Tulifukuzwa wote. Mpaka MC Jesse anaambia kina Beri, lakini hawa wasee ni wakali bana. MC Jesse aliambiwa yeye si comedian, yeye ni MC wa harusi.
MC.
Yeye anaweza MC harusi. Hizo vitu tunafanya, aenda ka MC tu harusi yeye. Alafu anasema ni sawa, yangu ni sawa. Lakini hawa vijana wapatieni nafasi.
Ni wanoma.
Tulizo, mnafanya nini? Mlianza when? Tulianza kwa church na nini. Sasa kitu mmefanya si comedy. Tusiwahi waona hapa. So tukapotea tukarudi 2013.
Okay.
Yeah. Ndio sasa wakatukubali.
Oh.
At least hapo tulikuwa tushafanya naso, sasa wanaona
Mlikuwa at least mnajulikana julikana.
these guys ni wako na idea nini. So tukakuja na style mpya hiyo ya kumatch, nikashika tukafanya kidesign, then time ika change change tena, mimi mwenyewe nikakuja nikafanya show yangu on Ebru TV inaitwa Jibonge.
Yeah. Yeah.
So nikaona that pia mimi mwenyewe nimegrow na pia sisi kama team, because ilifika mahali sasa tumeshakuwa watu wazima. Unajua kitambo tulikuwa tu boys, tushakuwa watu wazima, tukaona yes, kila mtu anaweza fanya solo, of which kila mtu anaendelea mzuri, but we are still together.
Wengine hata mko na familia nini. Okay.
Yep.
So what is it that you're doing? Sahii unajishughulisha na nini haswa? Are you still shooting hiyo kitu ya Ebru?
No. TV tuliwacha. I think mainstream TV ya saizi si kama ya kitambo. Saizi watu wana hiyo morale ya sijui ati tukimbie saizi naso enda kuanza, papa enda kuanza saizi tukimbie.
Kweli, yeah.
Siku hizi hakuna hiyo kitu.
Hiyo culture ni kama imedidimia.
So iko kwa simu sana, watu wameingia kwa simu zaidi. So kama mimi kivyangu nime venture sana kwa hizo small small social media, small small videos.
Social media. Yeah.
Big up to my followers wale wananifollow pale. Nashukuru wamenijenga sana kutoka nikue mimi nilianza actually from Churchill, nilianza tu Instagram from scratch.
Aha.
So ikagrow na nini, alafu unajua venye hii shughuli inaendanga, so nafanya hivyo.
Kweli.
Alafu pia saa hizi niko na nini yangu, company yangu, so pia na sign influencers.
Okay.
Saa hizi niko na watu wanawaka under nini yangu, yeah.
Ah. Oh, like brand representation na vitu kama hizo.
Yes. And pia mnawajua tu, ni venye sitakangi pia kuwataja mwanze kusema oh.
Ah, nice.
But ukiangalia tu movement yangu kwa social media uta realize niko na watu wangu wenye nimewaleta kwa game and they are doing good.
Okay. Okay.
Yep.
That's amazing. Tell me about your family wewe sasa, familia yako wewe kiwewe. Uko na bibi wangapi, watoto wangapi?
Mimi kivyangu, oh, niko one man, mimi ni single, very single.
Single. Uko single. Lakini wasanii jamani, mbona tuoi na kuolewa?
I think
Hii mambo ya ndoa imetushinda kabisa.
marriage, love kwanza, number one, I don't believe in love. There's no love.
Ah, you can't say that.
Yeah, there's no love.
Imagine me, I'm a hopeless romantic. Mimi najua kuna love. Ni vile tu haijanifikia, lakini mimi najua iko.
Maybe haya. Nategemea tu venye mtu, mimi kivyangu venye mimi naiona. There's no way utaniambia umependa huyu sijui ukamwacha sijui uko na excess wangapi, nilikuwa napenda huyu napenda aje.
Hakuna.
Kumaanisha haikukua ama iliisha.
In the first place. Si inaishanga.
So basi haiko. I think watu wale wanasema wanapendana ni watu wamekaa pamoja wakakuwa fond of each other, then wamejua ku coexist na wanavumiliana, so na bado nituaje hiyo union tu hivyo, mkikaa na mtu sana, watu wataiita love.
Yeah.
Ah, wamependana sana bana, wamekaa sana, unaweza ita hivyo.
Na labda hata ongeleshanangi kwa hao.
Na labda hata waongeleshani, hata kama wanaongeleshana ni beshte tu.
Ni ukweli. Ama ni kuongeleshana ile necessary kabisa, unajua gasi imeisha eh?
Yeah.
Hivyo.
Yeah, na ujue vitu kama hizo tena. Plus mimi kivyangu maybe sijasema ati sitajaoa, maybe naweza oa, but naonanga ni kama itamess nini yangu ya My creativity.
Your creativity is true.
Mi nataka peace kabisa. Hata wajuni yangu wanakaa na mama zao, kwa sababu yani mimi ni mtu unaweza amuka hata usiku na nikae tu hivi hivi na nianze kufikiria tu my ideas na nini.
Mama zao. Ukweli.
So tena nianze kusikia mtu analia huko, sijui ati wewe, sijui mtu ameninunia,
Hata apart from hiyo, mi nikawa wewe umenioa, alafu katikati ya usiku nipate umeamuka umekaa, nitajua basi anataka kuniua huyu, anataka kuniua, ananipangia ni mchawi.
Ni mchawi. Ndio hivyo. So kwa wale watu wako wana believe kwa love ni sawa, waendelee kubelieve, but sasa kwa mtu kama mimi naiangalia in a different way maybe, hey, sijui.
Kweli. In a different way. How many kids do you have?
I have two.
Two kids.
Yep.
Do you see any of them following your footsteps?
Yeah, the first born ananifollow vibaya sana.
Kweli anapenda usanii.
Yes. Lakini nataka asome we kwanza,
Amalize masomo.
amalize at least akuwe na masomo fulani.
Alafu sasa amue.
Also pia ako sawa kwa vitabu, but namuona anafuata ile route nilikuwa nayo ya unajua pia mimi si ati nilikuwa nilitokelezea tu. My dad was also funny, a funny person. Shosho wangu pia I think imetoka kwa hiyo nini, so mimi ndio nilipeleka kwa stage.
Ah. Hiyo lineage. Aha. Oh, amazing.
So mto yangu naona ana join zile vitu anafanya fanya shule, amejoin kwa hii club ya nini na nini na hizo, naona inaanzanga hivyo, so ni kuinacha tu polepole na asome.
Madrama na nini. Ah. Okay. So if someone wants to maybe reach out to you ama anataka like umesema mambo ya brand representation, do they just get you on social media? How do you do it? Ndio upate wasanii.
Yeah, ni hao wasanii oh, wenye nitawaassign sasa, mi naona mtu tu. Basically si najua pia unapatanga hizo DM mingi na nataka kufanya hii, naweza nakuwaga mzuri kwa hii kitu, what are you doing now?
Ah. Yes. Yes.
Unajua kitambo kulikuwa na excuse wakati ya TV, it's very hard kupata opportunity, lazima uomoke ndio uonekane kwa TV.
Yeah,
Siku hizi it's very easy, chukua simu yako, shoot. Alafu Wakenya watu wako na blame Wakenya sana, but Wakenya ni watu wazuri.
Shoot kitu safi.
Audience ya Kenya ni wazuri sana. Wakenya ni watu wana appreciate kitu yoyote. Hata ukiamua kutembea leo na ngoza na unaongea tu vitu fani, utasikia tu kuna mafans.
Kabisa utatrend.
Una trend. Si haya, hapana hapana, ni sawa lakini kuna kitu alinichekesha bana. Hiyo kitu ni mzuri. So what are you doing right now?
Kweli.
Shoot kitu.
Yeah.
Alafu kuona hiyo consistency fulani. So through that ndio hata wewe mwenyewe utalearn vitu mpya, si ati unachukuliwa tu hivi kuja omoka.
Kweli.
Kuna hiyo process yenye naona so many artists wenye wana come up saizi ama comedians, generally tu entertainers wote hadi musicians, watu wanataka kuskip part ya kulearn.
Lazima
Unakumbuka kama zile maenzi mlikuwa mkifanya zile safe ghetto, yani nilikuwa naona hiyo acting yenyu hivi nasema wow, yani kuna siku moja naweza fika ni act kama hawa watu kabisa.
Manze. Wacha.
Watu wana act mpaka wanalia.
Tukika Mathare Huruma.
Mkamadhari alikuwa anafuata hizo show zenyu zote. So unaona hiyo process yote, mtu anataka kuignore, anaona tu you just came out from nowhere ukawa pia kwa TV.
Kweli.
Umeomoka tu hivyo. So siku hizi ma boys wanataka kuhepa hiyo kitu, ni dakika kidogo.
They don't know the journey behind it.
Pia hii social media imekuja na advantage na disadvantages, especially kwa industry yetu. Kuna mavijana tu umeshajishoot venye nimesema, umetrend video mbili tatu, unataka kudrive gari kama ya Jacky mara ya kwanza, unataka kucharge the same fees na Churchill.
Ukweli, it can't happen.
So at the end of the day inakuja inakudepress kwa sababu social media pia yenyewe inakutengeneza mbio na bado inakuua mbio kama hauna ile nini backup yenye ulikuwa nao mzuri.
Inakuwa mbio.
So mimi naangalia mtu from venye amekuja na venye ana nini game venye anapanda polepole, unaona huyu msee tunaweza work naye hivi na hivi, kwa sababu kuna vitu wewe kama msanii unaweza elewa.
Unaona progress yake.
Kama the other day unakumbuka kuna mtu mwingine wa kawaida hawezi elewa.
True.
Kuna mahali mnaweza enda mperform na mwambiwe ni aje, mmerushwa do, mtu wa give up aseme hii usanii sitaki, wacha nirudi kwa banking.
Kabisa. No, that is part of the process.
Sisi yetu iko kwa roho, part of the process.
Yeah, true that.
Yes.
So what should we expect? Anything, maybe TV or any shows coming up? Ama sahi umeweka hiyo on hold?
Kuna vitu zina come up. Hii mwaka niliamua kujiachilia sana, si kujiachilia ile vibaya, but niliamua kuacha kukuwa limited na just doing one thing. Nimeamua kufanya so many things kwa sababu nakumbuka kuna time fulani na yeye wakipiga story yangu, anaitwaje, Abel Mutua, akasema, akaniita, akasema mimi ni wale watu wanaitwa polyandrous.
Mtu wa mkurugenzi.
Watu wanafanya vitu mingi. By the way,
Ah.
nilifanya vitu mingi ndio hata usanii kubali bado I'm a good artist wa kuchora.
Oh yeah.
Yeah, nilikuwa na hiyo ndio my first hustle tukimaliza high school.
Amazing.
Kwa hiyo unajua mimi nikimaliza high school venye hatukuelewana na mzae, nafanya hizo mambo za acting, alinifukuza kwa nyumba.
Haya.
Yeah. Immediately after form 4 hivi tumemaliza exam tukurudi nyumba, akaniambia ushakuwa mwanaume, tuwezi kuwa wanaume wawili kwa nyumba.
Sasa ndo hustle.
Kanifukuza nikaenda huko nje sasa ku hustle.
So ulienda wapi?
Na hivyo ndio madhangu wakimuuliza, unataka aende wapi? Atakuwa mwizi. Atakuwa mwizi huyu. Budangu anasema yeye akue. Kama alikuwa akuwe mwizi aende akue.
So where you went to live with relatives ama?
Budangu ni wapi? Nilichukua bag yangu, nilichukua kila kitu nikatoka. Nikaenda hapo nje mpaka madhangu wananifollow, niuliza unaenda wapi?
Ukamwambia sijui.
Nitakuwa sawa, kwambia nitakuwa sawa. So hiyo bag nikaenda nikaweka kwanza, kuna place fulani tulikuwa tunakatishanga mboga. Nikaiweka hapo chini, nikamwambia huyu jamaa niweke hiyo bag. Alikuwa kifunga at least na kwa maliko safe.
Yeah.
So aniweke hiyo bag, nikaenda kwa best yetu fulani hapo nikalala. Nikamwambia ni kidogo tu hapa. Lakini hii kidogo ishangi, unaelewa? Unaenda mchana unajitafutia mashughuli, alafu jioni
Jioni tena ni umerudi.
unakuja unapigisha watu story mpaka wanasahau, unazima kwa kiti. I think hii talent ya kunini, hiyo gift ya kuongea pia tulipewa. Sasa comedian lazima kuwe mpoa kuongea.
Kweli.
So you come up with stories. Unatafutia watu mastori nzuri mpaka wanaona huyu msee asiende basi. Sasa pole pole tukachukua nyumba, tukashikana mimi, Carlos, Joel na TK kwa group yetu.
Ah.
Tukachukua nyumba ya 2,000, kila mtu alikuwa anafaa atoe punch punch.
Ehe.
Mwisho wa mwezi inafika punch unakosa kabisa.
Manze, imagine jo.
Punch inakosekana. Kwanza ilikuwa 5, ilikuwa 550 sababu 200 sijui ilikuwa ya nini.
Yeah.
Unakosa completely. So tukanini, kwanza nakumbuka saa hiyo the next year after nimefukuzwa nilishikwa nikaenda hadi jela.
What? For what?
Mpaka budangu anasema si nilikwambia huyu kijana apata justification.
Situanze kurudi.
Tukwenda hivi. Budangu alipata justification ya kusema niliwaambia, unaona zile manywele.
Huyu jambazi.
Hakuna, mbona washiki watu wengine?
Mbona yeye ameshikwa?
Mbona ni ilikuwa issue ya traffic.
Ah.
Tulishikiwa kwa tukitoka show Mavuno Church. So tumetembea kutoka South C. Actually tulikuwa tunatembea South C hadi Huruma tukienda hizo mashow. So hiyo siku tulikuwa tumelipwa kidogo, tukasema ni aje tutembee tembee tu save, tukapandia pale Kariakoo. Hapo gari itakuwa 20 bob. Si hapo 20 bob ni kusimama mbio mbio. Tulisimama, gari iliingizwa station. Tukadhani hizi ni zile kesi za wanaongea na dereva.
Wapi mpaka ndani?
Wapi? Kumbe ni ile siku sheria imetoka ya watu wafai kupanda gari pala kuna stage.
Ehe.
So basically zikitokaga kuna wale watu wanafaa shikwe ionyeshe example hii sheria inafanya kazi. So hata mtoe pesa ngapi hapa sijui ati kuna hii, hapana.
Nyinyi ndio mkakuwa mfano hai.
Sisi ndio mfano. Tulienda jela, budangu anasema niliwaambia huyu kijana angalia hizi nywele zake.
Oh yeah.
Hawezi shika mtu yoyote, mbona washiki watu wengine? Ni hiyo nywele.
Did you go for a while?
Yeah, tulikaa karibu 6 months.
How long? No way.
Unajua ukienda huko unaongezewa makesi. Kesi yako huwezi pelekwa tu kwa kotini ati umepanda gari anaona safety belt. Hiyo ni kesi weak. Hiyo ni kesi unafaa utoe punch ama sijui 100.
Fine.
Yeah. So inaongezwa by the wewe hujui by the time unaambiwa pale kwa nini pate uzito.
Ndio ipatiwe uzito.
So by the time inatajwa pale kwa nini wewe hujui. Wewe unadhani si wewe unaambia mpaka watu tumeshikwa kwa sababu tulikuwa wengi kwa gari. Ikisomwa na judge nasema soma vitu zingine mingi, alafu unajua saa hizi ni sawa anaweza jitetea.
Ni kitu tofauti.
Unaweza kataa, unajua sheria, unajua vitu mingi. But watu huko ghetto, watu wa ghetto huumia sana.
Okay.
Unajua ghetto tu polisi wanamwanga, wanashika watu wanatembea tu.
Manze, I can't believe you were in 6 months.
Yeah, tulikaa huko sana. Na huko bado tulikuwa tunafanya ma comedy. Huko tulianza kuperform. Ndio ile
Na buda alikuwa anakaa kukucheki?
ako anakuja kufanya nini?
Na mother?
Buda tu aliuliza tu, amenyolewa?
Kigosh.
Nilinyolewa kipara fulani nzuri. Mother alikuwa anakam. Of course mother, si unajua.
Anakaa kukucheki, yeah, of course.
Mother alikuwa anakam.
Oi, jamani.
Yes.
Hiyo ni wapi Inda?
Hiyo tulitoka, tulilala kunaitwaje? Pangani Police Station one night. Kesho yake tukaamkia kwenda High Court hapo Tao. Tukatoka High Court Tukapelekwa Industrial. Unajua Industrial sasa ndio mnapelekwa, ndio sasa watu wa separatiwe. Wale wanaenda maximum, wale wamefungwa over 10 years, hiyo ni maximum prison.
Yeah. Okay.
Kuna hawa kesi zetu kidogo kidogo tukapelekwa Nairobi West Prison.
Ah.
Hiyo ni 3 years and below, watu wamefungwa 3 years and below.
Yeah. Na hapo mko mnapiga comedy mbaya.
Hapo tulifika hivi kwanza, si niko na hizo manywele fulani. Carlos kwanza alikuwa amenyoa mohawk. Sasa huyo nini anacheki hivi anauliza, hii hawa watu hizi ni ya style gani?
Gani?
Nyinyi mlikuwa mnafanya nini? Kwanza sasa nilinyolewa kwa sababu kuna lazima unyolewe. Nilinyolewa, nilikuwa na zile spikes kama venye Bahati yako nayo.
Yes.
So ukinyolewa nini kipara kabisa inakaanga ni kama kuna mashilingi kwa sababu hizo vitu zilikuwa zimejikoil hivi.
Yes, zilikuwa zimejikoil.
So nani huyo mkubwa wa nini prison ananiuliza, kwa itwa Wasilwa I think. Akaniuliza hii ni ugonjwa gani? Nikamwambia hapana, nimenyolewa dreadlocks. Akasema hizi vitu mnaweka huku ndio zinafanya mnashikwa.
Surely.
Sasa nikamwambia hapana, mimi ni msanii. Ati msanii? Msanii, unajua kuna venye usanii inakuwa imechukuliwa. At that time unajua siku hizi naye nimepata heshima.
Siku hizi hata huyo wewe anataka mtoto wake akwe msanii.
Akuwe msanii. So akaniambia msanii, kila mtu akae chini. Kuna wasanii, kuna msanii hapa. Sasa si ana expect nitafanya usanii za upuzi upuzi. Nikasema niko na wenzangu hapa, tulikuwa tumeshikwa tukiwa mimi, Carlos na boy mwingine wa Joel wa group yetu. Nikasema niko na wenzangu, haya waite waite, kila mtu chini chini chini, wakae chini. Wasanii. Msee mwingine akaona, conductor mwingine alikuwa ameshikwa hiyo asubuhi. Akaona hii ni opportunity, wasanii wanaachiliwa nini?
Yeye pia akasema yeye pia ni msanii.
Pia mimi ni msanii bana, pia wewe kuja, kuna mwingine. So haya wewe anza, huyo jamaa anaimba zile mareggae fulani za mtaani zile unazijua. Ile ya daily after daily. Hiyo ni time nakumbuka hiyo kitu ya Ragamuffin.
Ragamuffin.
Nakumbuka hiyo word kwa sababu tulikuwa tunajiuliza daily after daily ni kizungu kweli? Daily after daily I wake up in the morning, akachapa chapa hizo manini ikabaki yeye mdosi anafanya tu za wasanii na nyinyi. Sisi tukakuja tukafanya mambo yetu amazing
Wakafurahia.
professionally, akakuwa like wait a minute, they are actually good.
They are actually artists. Yeah.
Tulifanya mzuri tukachekesha prison yote mpaka ya yeye na mawada wote. Itakuwa wa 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 kutoka saizi ile drama group, the entertainment group ya hapo imeisha, ni hawa sasa.
Ilikuwa ni nyinyi.
Unajua prison kwa na ma competition pia, wasa wana perform na nini. Sasa sisi ndio tukachukuliwa, sisi ndio tutakuwa tuna represent prison yetu kwa hizo vitu.
Ah.
So tuli avoid vitu mingi za kuteswa teswa kwa prison kama majob ngumu ngumu, kazi ya pale kuna job. Ish. Sasa kuna kazi inaitwa Cairo. Eish.
Hiyo ni kazi gani sasa?
Cairo, hata mimi sijui itapatia hiyo jina Cairo kwa nini. Ni unajua huko ndani hakuna washroom ukishafungiwa huko ndani. So wasa wanajisaidia kwa mandoo na nini.
Ndo.
So Cairo ni watu sasa, hiyo kazi ya Cairo ni watu wanaenda kuchukua hizo mandoo wakienda kuziosha wazirudishe. Kuna hiyo job. Kuna tena sijui job ya shamba A, shamba B, shamba C, ish hizo. Unaweza beba ndoo hivi na maji mpaka mkono wako usikie kama hizi vidole zinakatika.
Wow. Zinakatika.
Ubebe ndoo kama punch kwa siku. Tena kesho unaamkia. So sisi tuli avoid hizo vitu zote kwa sababu ya usanii.
We.
Kazi yetu ilikuwa ni kukaa kwa nini wasa wakienda hizo majob, sisi tunabaki kwa hiyo place, na alafu Mudiori alikuwa ameleta ma TV. So sisi tuna watch TV, inakuwa design wasanii wanataka inspiration. Wapati. So tuna watch, tunakula, watu wakitoka hizo job tunawaperformia jioni kabla walale.
Oh. Was there any other special treatment like hata food or?
Food of course tunapatiwa food mzuri, na pia kuna time fulani yule kuna wada alikuwa anaitwa Kibe, alituambia alikuwa na act nini mpaka nikamkumbuka Tausi kitambo, lakini ni wada anaitwa Kibe, sijui kwa Tausi alikuwa anajitaje.
Ah. Yeah. Okay.
Unajua alitukumbusha mpaka tukasema okay, tumemuona. Walikuwa na kina Kisu, unakumbuka Kisu?
Nakumbuka Kisu nilikuwa na watch Tausi sana.
Tukasema oh, sasa ndio amesimamia wasanii Ashina Kibibi, yeah.
Akina Ashina Kibibi.
Yeye ndiye alikuwa writer.
Enda alikuwa writer the late.
Sasa huyo alikuwa anapita hivi kidogo, nasikia wasanii Wasanii wanatokelezea, unapatiwa, lakini kwa inakaa vibaya pia. Pata hapo maziwa na mkate mnakula mbele ya watu.
Ah, manze jo.
Wako wapi wasanii? Wako wapi wasanii wewe?
Unakula mbele ya msee ametoka tu kufanya Cairo.
Mnaanze kutoka sasa mpaka mnakaa maceleb kwa prison bwana, watu wanaangalia hivyo wanasema, "Eh, manze, na hiyo usanii mlianza siku gani?"
Jamani.
Manze nikitaka kutoka hapa wasanii kwa nini wanaongea pia nini? Stories zingine emotional. Nikitoka hapa nataka ni change ways zangu, nataka pia mimi nianze kuwa msanii kama nyinyi, vitu kama hizo. So kulikuwa na hizo cases, lakini tulikuja tukatoka.
Okay.
Kwanza nakumbuka time tulitoka ndio time saa tumefikisha prison yetu finals. Mpaka mdosi anasema tutulieni kidogo fanye hii final, alafu ikasema hapana, kajitoa.
What? Msitoke bado.
So ilikuwa hiyo design kwa nini tumepitia hiyo kwa prison. Basically tumepitia vitu mingi, so hata ukiona nafanya hizi mapranks, ilifika mahali you don't fear vitu mingi.
Vitu mob.
Mi kusema kweli, mi I've seen a lot.
Because you've seen a lot.
Uzakaka tu umetulia hivi, but we've seen so many things. Umekuwa kwa near death experience, so sometimes kwanza ukiwahi kuwa umelazwa. Last year pia nilikuwa hospitalized. Nilikuwa hospitalized karibu 3 months.
What?
Yes. So once nilitoka nilisema yani mimi I'll just go all out, nitafanya vitu mingi.
Yeah, I live.
Ukinotice saizi unaniona kidogo napiga stream. Kwanza nimefanya tour yangu hii mwaka. I did my first tour, nimeenda kama 20 counties.
Amazing.
Yes, I did 20 counties na ninafaa kuenda, nilienda mpaka Uganda.
Amazing. Still doing what, stand up?
Streaming basically ninafanya live pranks na interacting with people on kuonesha watu different cultures.
Aha. Okay.
So ilikuwa amazing sana hiyo nini. Still naendelea, najua watu wanashindwa haiendelei, still naendelea.
Bado inaendelea.
Ni venye nilifaa kutoka from Uganda juu nilienda mpaka Uganda. From Uganda nilifaa kuenda Tanzania, lakini niliadvisiwa ni relax kidogo kwa sababu ya the political situation at that time.
Ah. Yeah, that time.
So tunaangalia wakati mwafaka tuweze kuileta. Also nikakuja nikaingia kwa mambo ya football juu kitambo pia tulikuwa tunacheza football.
Okay.
Yeah, I used to play football.
Yeah.
Timu yetu ilikuwa inaitwa Zamalek hapo Huruma, Mathare, Maisa.
Okay.
So football tunaielewa, so nikakuja nikaanza kuongelea pia mambo ya football, especially now timu yetu kubwa.
Ah.
Wewe ni wa timu gani?
Hii kwa FIFA?
Hapana.
Eh.
Yeah, kwa EPL.
Oh, kwa EPL. Mi ni Manchester.
Hiyo ni?
Manchester United.
Hiyo nini?
CPL. Ati hiyo ni guy. Mi nakufa tu na Man U, mtu wangu.
So timu yangu Arsenali, timu kubwa of course. Tukaanza kuifanyia mambo yake fulani, kufanya sasa content about our team.
Okay.
Because niliona hii ni timu napenda, hata ukiona tattoo niko nayo hapa ya timu kubwa.
Wacha Arsenali. I love the Gunners.
The Gunners yenyewe. So kwa katika hiyo harakati ya towards sisi kuwa crowned champions, ma youth wakakuwa ni follow wengi sana, especially wa Arsenali.
Yeah.
Wananiuliza, "We, inakuwaje tumeshinda? Tumeshinda, tufanyaje?
Na vile mnakuanga na kelele.
Tukutane wapi?" So me together with my friends, kizungu mzuri ni my friends together with me.
If my friends and I.
My friends and I. Akina Wagwena, big up to Wagwena, big up to Mr.
Ah, yeah.
Joe, akina Luyundi, kina Smadi, Arsenal girlfriend. Tukasema ni aje si tukutane town. Uliona venye watu walijaa town.
Manze ile mpaka ikafanya sasa Ruto akasema naleta wase wa Arsenal, naleta timu.
Anasema ndio Arsenal. Yeah. So it's us guys wenye tulifanya hiyo kitu tukaona kumbe inawezekana.
Mulijaza tao. Oh, amazing.
Yeah.
Oh, amazing.
So nikaona pia ni mimi tu nilikuwa nimejilimit kwa nini? Kwa hizi mapranks na nini. Pia tunaweza fanya all out.
But you can go all out.
So saa hizi tunafanya content pia yenye inakuja.
Yeah.
But still bado nafanya pranks zangu kama kawaida.
Okay. Na vile ulienda Uganda, how was it?
Yeah, na
How was the reception? Watu walifurahia?
Tulikuwa na videographer wangu hapo na manager tukiongea design ikisema, I think pia ushaipata hii feeling ukitoka nje ya Kenya uko like, "Ah, at least saizi naweza rest kidogo. Saizi hapa sina pressure ya kidogo kidogo, wewe big fish, wewe nani nani."
Ati nitembe
So the moment namaliza kusema hiyo statement, at least leo huku nani usiku wakati tusha check in kwa hoteli na nini, Nikasikia Big Fish.
Ai, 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 ai.
Kashindwa sasa wewe umetoka wapi?
Ni nini?
Nasema nimejua na sauti yako.
Eh.
Yeah, so nikapata kumbe tuko na mafans wengi sana.
Oh, nice.
Wa East Africa tumeishika sana. Kwanza Tanzania ni crazy zaidi.
Sana. Yeah.
Yeah, niko na manini zaidi. So nilipata reception ikiwa poa. Although pia niliwapata time ya election. Wenye wameshamaliza, just wamemaliza election. Bobi Wine anatafutwa, sijui amejificha wapi. Then au akishamaliza election wanangojanga some time ndio kuna kuwa na hiyo inauguration, hiyo swearing in ya huyo president.
Inauguration. Yeah, swearing in. Yeah.
So pranks ni vitu hazifanywi huko. Nyinyi mnakuja mnajificha ficha na kamera na nini, itapia suspicious. Tulishikwa.
Uganda.
Tulishikwa Uganda. Tukarushwa ndani. Tukarushwa ndani for a few hours, tukaji explain na nini na kila kitu. Hapo mpaka sasa unasema sisi ni watu tunajulikana hii Kenya. Huyu si ni mimi na Ruto huyu jamani.
Mpaka unaweza kuonyesha nini evidence kwa karatasi.
Wanasema, "Hey, this is you with the president." Nasema na president si ni rafiki wa mtu wenyu jamani. So pole pole tuka explainia, tukatoa documents, wakakuwa hakuna issue.
Ah.
Alafu after a few hours tukatoka, tukaendelea.
Okay.
So stream nikapatana tena na jamaa fulani hapo, kamwambia sasa unatembeza huku ndani na nini. So natembea, tunafanya stream inaendelea mzuri, kidogo kidogo jamaa ameniingiza kwa wezi. Ameniingiza into the badlands.
Aki Big Fish umepitia mengi.
But mi sikupanic, although mimi niko na gut feeling fulani ama intuition. Niliangalia tu kwa umbali hivi nikauliza huyu msee, hapa ni place poa kweli? Wale watu ni wazuri. Nasema, ah no, there is no problem. This guy, this place is, I'm telling you. Kwanza ushaona ule mtu mwenye sasa ndio huyo bosi amepigwa kofi nzuri. Ule mtu sana afaa kuwatetea, mtu sana ndio anaonesha.
Yeye ndiye ashawekwa chini.
Ameoneshwa kuja.
Ile kofi inachanga mpaka chumvi kwa mdomo.
Nashindwa sasa na huyu na mpaka anaongea lugha yao, anaongelesha lugha yao na wamemfanya hivyo. Sisi hatujui.
Na wamtambui je sisi
Tulijibonga tu mzuri.
hawakuchukua anything.
Hawakuchukua anything, tuliwachezea though, ndio wapiga pake kidogo.
Ah.
Alafu tukatoka. Alafu sasa jamaa huko chini sema, no, those guys were playing, we were playing, playing gani bro?
Lengai nimepigwa kofi moja.
Nini hapa imejitolea mkono wa mtu hapa imejitolea kwa shavu yako hili. What type of playing is this? Are you playing? So tukamaliza Tanzania, Uganda.
Uganda, eh.
It was good. It was a success if you ask me.
Okay.
Apart from hizo hitches kidogo, the people there are good, very receptive.
Yeah. Yeah.
Culture yao ni poa. Food, ushaenda Uganda?
Sijaenda, imagine Uganda sijaenda.
Uganda ni kuzuri. Kwanza food yao, ukikula food yao utarealize huku tunakula vitu zingine tofauti.
Mahali mbali nimefika ya Uganda ni Sofia. Unajua ile town inaitwa Sofia? Pale kwa boda pale Malaba.
Oh, hapo tu kidogo.
Hapo nyuma hapo inaitwa Sofia.
Nafaa uingie Kampala kwenyewe. Wana chakula nzuri wale watu.
Yes, they do.
Ish, chakula tamu sana.
Okay.
Yes.
Nice. You have quite a lot on your plate, by the way.
No, pia ni miaka pia zimeenda.
You have quite a lot.
So wazee kuishi kwingi kuona mengi.
Mengi.
So tumeishi kidogo pia sana hapa. Yep.
That's amazing. Thank you so much for spending the afternoon with me.
Yes.
Nimefurahia sana sana sana.
Hata mimi na appreciate
You have quite an amazing story. Maybe you should write a book or do something.
one day.
Yeah.
Bado story inaendelea kujiandika, so at some point tutaandika kitabu.
Life yako imekuwa na waves sana, imekuwa na ups and downs and still you rise.
Tujaribu. Yeah. Tuna appreciate, tunasema ni at the end of the day ni Mungu anaiandika.
Ni kweli.
So ujue anaipeleka design gani. Sisi tunapatia na effort yetu na tuna appreciate kwa naitwaje uhai na tuendelee kuni.
Uhai.
Otherwise pia mimi nashukuru mmenikuja place yangu ya kazi.
Ehe.
Huku ni sasa ndio tunachangamsha watu.
Tumeona hapa tena we tena hapa we ndio kusema.
Oh. Wananiita the street president.
Yeah.
Unajua nani ndio alishanichekesha, Nana Owiti. Wakiniambia best yake ameambia budake, alionyesha budake, angalia huyu mtu, wanamuonyesha TikTok yangu vizuri. Unamuona umeshika sura yake. Huyu mtu akiwa akisimamisha town.
Usisimame.
Sitaki uniaibishe.
Na utaonekana kwa dunia mzima.
Mshike, shika sura yake mzuri kabisa. Anaona kitu leo amefanya, unaona? Hivi ndio anafanyia watu. Ukiwahi muona.
Usijipate hapo.
So hiyo jina street president imekuja juu, so nakuanga kwa street most of the time.
Sana.
Alafu watu wameshika sura yangu ndio nisiwafanyie pia kitu. Na pia hata kama umenishika tu bado tuko na ways za kufanya. So huku ndio kwetu. Actually pranks naweza sema ni addictive to some point juu najipatanga mpaka nafanya hata bila kamera.
Kweli? Like iko tu kwa damu.
Tu kwa damu kama huyu madhe venye amekaa hapa sasa namuona hivi nashindwa naweza mfanyia nini sasa hivi? Ni nini?
Unamkukia kaidia.
Naona kuna kitu tu hapa inafaa kufanywa. Actually my best pranks ni zile zenye hazikuwa recorded.
Random hizo. Yes, those random ones.
Yeah. That's why niliamua kufanya stream kwa sababu basically my whole life ni hizo tu vitu vitu.
Ah. Yeah. What do you do for fun? Like wakati tu uko tu na ka time to do you go out?
Niko time
Do you what do you do?
na music, mimi ni mtu napenda music sana.
Okay.
I do listen to music na pia hapo ndio ile polyandrous inaingilia. I've also written music for artists, my artists kadhaa.
Really?
Yep.
Hey, man, you're a bag of talent, eh?
Basically I think ni kwa sababu ya kugrow through maisha. Ukiweza kusikia sarabi wanafanya hivi au wanafanya hivi, then una get idea fulani ya music unaweza ukaijua.
Yeah.
Kuimba nao sijui. Nao Mungu angenipatia sauti ya kuimba, Mungu alijua tu.
Tungejua, tungetambua kwa hii dunia.
Ai, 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 ai. Watu wangejua.
Tungekipata.
So I listen to music a lot.
Okay.
Na mimi ni fan wa Kenyan music sana ya ukweli, especially kwanza Watendawili, ukiwasikiza zile music za kina Sauti Sol, Njerae, Shad Muziki, kina Mtoria, kina nani, those type of music utanipata sana.
Amazing. Yeah. Ah. Soul, I love it.
Hiyo unaweza sikiza na mimi mpaka uchoke ushindwe huyu msee. Naweza rudia kwanza chai ya saa 10 ya nani, nilisikiza the whole hivi kwa sababu baba yangu ikitoka ngoma na nipende yuaya tajiri.
I love it. I love it. Yeah, you are tajiri.
Sasa kuna ingine mpaka nimetoka kuongea naye leo, kuna ingine inaitwa Moyo Wangu.
Yeah.
Hiyo akirelease itapendeza.
Yeah, you are. Yeah. Amazing. He's amazing, that guy.
He's amazing. Those guys are doing good.
Yeah. Yeah, they're really good.
And very live performance. And Kenya is very talented. So I listen to music.
No, it is. It is.
Saa zingine swim.
Oh, you love swimming.
I also like working out.
Okay.
Saizi ni venye tu tumejiachilia kidogo, lakini tunataka kurudi kwa sababu ya mechi ambayo zinakuja saizi. Pia mpira lazima tukae kwa shape. So kukimbia napenda zaidi.
Unapenda tizi.
Swimming. I was also a good swimmer.
Okay.
That's where nilipata jina langu Big Fish.
Ah.
Niliswim mpaka under 17 Kenya.
Oh, that's where you got the name from.
Yeah. Watu ilianza na naitwa wewe huyo mzee, hiyo time kulikuwa na hii.
Mlikuwa mnaanza na nini? Ilikuwa ni Dufu Mpararo.
Tulianza Dufu Mpara Ro by the hapo Kitadhuru. River Mathare, Mathare River. Una swim zile style za pole pole, tukaingia kwa nini, nika realize nina speed moja mbaya. So hiyo time kulikuwa na isha ilikuwa inasema mtu anaitwa mzee mnyama.
Ah.
So kila walikuwa huyu ni mzee mnyama, huyu ni mzee mnyama. So yangu ikakuwa venye na swim hivyo watoto kwa mzee samaki. Huyu ni samaki.
Aha.
Samaki, samaki ikagrow ikakuwa big fish.
Big fish. Ah.
Yep.
What do you like to eat?
Sima, mimi ni Mbaruya of course. Sima na kuku.
Na kuku ingoho.
Ingoko.
Very nice. Hapo ndio mahali nataka kukupeleka sasa basi.
Mambo yangu hiyo. Kabisa.
Twende tukale, alafu wapenda kunywa nini? Bia, whisky.
Bombe nilikuja nikawacha, saizi niko na 2 years clean.
Mbona kila mtu nakutana na yeye anasema aliacha pombe. Mungu unanijaribu kuniambia nini?
Pombe nilikuja nikawacha.
Okay.
Saizi nina miaka 2.
Amazing.
Yeah.
Ndio ni fiti.
So maji na fresh juice.
Na fresh juice.
Mambo yangu hiyo.
Bas. Hapo ndio sasa twende. Unapenda ice cream?
Mimi ni at some point unaweza sema zile vitu za toxic masculinity ziliniingia. Kuna chakula sikuli naona zikiwa za
Unajua nimeona mzee wa ice cream hapa mbele nikasema.
oh. Mi si fan.
Always if an ice cream.
Ice cream, chocolate, keki, nitwaje, junk food, chipo, hizo nini hizo sikuli zote.
It's not your thing. I love it.
No, my thing. Nataka vitu natural.
Vitu za kiume.
Vitu za kiume, kuchapa hapo sembe fulani nzuri.
Nisikupate umeshika sausage unatoa ile ngozi kwanza. Kule ngozi. I find it so funny niko na mwanaume ameshika sausage.
Anafaa chape nini? Anafaa kulaji
Eh? Ah, mwanaume sikule sausage, kula tu nduma, ngwashe.
na ndizi.
Hata ndizi pia.
Thank you so much, Big Fish man.
Yes, I appreciate.
It's been amazing. Nimefurahia sana.
You're also doing an amazing job.
Asante, nashukuru.
Napenda nimewatch show yako.
Yeah.
Nimewatch. I think hata kuna ile episode ya Kibe.
Yes.
Mlishoot kwa place fulani najua, I think.
Pale Jaffrey. Nairobi Jaffrey, ile place ya tizi ile.
Yes. Nimekuwa nikiwatch. So I'm a big fan.
Asante, nashukuru sana.
Na niko honored kupata hii nini nafasi ya kuweza kukuwa hosted hapo pia.
Thank you. Thank you for honoring our invite. Sasa tuende tukasosi, guys.
Ndio hivyo. Kajilime sasa.
It's been amazing.
Ndio hivyo.
Okay, finally tumefika. Guys, hii place ni far, but it is worth it. It is worth it. Hebu tuambie hii place inaitwaje? Ni kwenda umenileta hapa.
Yo, what up guys, hapa kunaitwa Jikoni Hotel ama kwa Frida.
Ehe. Ehe.
Jamhuri, kushafika Jamhuri Estates.
Ehe.
Watu wa Jamhuri wanajua. Hii hata uende wapi, huku tulihama lakini tunarudingi bado tunakula tu.
Oh, ulikuwa unaishi area kitambo.
Nilikuwa naishi area ya nimejua Frida kutoka kitambo.
Oh, ndo vile umejua Mama Frida. Ehe.
Ile kitu napendanga na hapa sana ni wanakupatia mpaka password ya wifi na nini.
Eh. Ala. Enyewe sijai kwenda kibandaski kiko na wifi. Hii ni ya kwanza.
Karibu. Ndio hii.
Very nice. So tunakula samaki hapa, mboga za kienyeji.
But then unajua kutell difference ya a male samaki na female one?
Amel samaki na female. Ah.
Kama hiyo unakula unajua ni?
Hii ni female.
Ah, hiyo ni male.
Hii ni male.
Hii ni female. Wewe ni ukweli bwana, msicheke kwa nje, ni ukweli.
Umeona wapi?
Unaangalia na hii kitu.
Mbona natafuta sehemu.
Unaangalia hii kitu. Ni hii kitu hii.
Uongo nika.
Ni kweli. Watu wa comments by the way watakuambia pale kwa comments mseme hii ikiona hii kitu hivi, hii inakuwa ndio female, aka kitu kwa kando.
Eh. Oh, ikiwa kubwa. Oh.
So basically hii venye nimeshika hivi sasa hapa nakula.
Eh. Eh. Unakula koth.
Ndio hivyo, place nzuri sana.
Oh guys, very nice.
How is it?
Very nice. Asanteni sana. It's been an amazing day with Nicky Bigfish. Tumefurahia, nimeshukuru sana.
Yes.
So sasa imetosha, tunakula. Kwaherini.